Kitabu cha Ayubu sura ya 19 na ya 20. Naam, watu wa Mungu aliye hai, naitwa Mwalimu Petro, ninawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninawasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Bwana, karibuni tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo katika neema yako ya pekee unatuwezesha wanao kwenda kuanza rasmi kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tuwezeshe katika upendo wako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie katika nguvu zako. Tusaidie e Bwana tuweze kusoma Biblia na tuweze kuelewa. Tujenge katika uweza wako, tupe nguvu katika mamlaka yako, ili sote tuendelee kutiwa nguvu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, tunaendelea mbele na kitabu hiki ambapo siku ya leo tutaenda kusoma sura ya 19 na ya 20. Katika sura ya 19 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya utenzi wa sita wa Ayubu. Tutaona juu ya kuhalifu haki, tutaangalia juu ya kuondolewa uzima, tutaangalia juu ya haramu na tutaangalia juu ya maandishi ya kudumu na mteteaji huyu hai. Katika sura ya 20 ya kitabu hiki tutaenda kuangalia juu ya utenzi wa pili wa Sofari. Katika sura hii ya 20 tutaangalia juu ya jibu la ufahamu, tutaangalia juu ya waovu watatoweka. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 19. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, Je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini, na kunivunjavunja kwa maneno? Mara 10 hizi mmenishutumu, hamwoni haya kunifanyia mambo magumu. Ingawaje nimekosa, kosa langu hukaa kwangu mwenyewe. Kwamba mtajitukuza juu yangu na kunena juu yangu shutumu langu. Jueni basi kuwa Mungu amenipotosha na kunizingira kwa wavu wake. Tazama nalia udhalimu, lakini sisikiwi, na ulilia msaada, wala hapana hukumu. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu. Amenivua utukufu wangu, na kuiondoa taji kichwani mwangu. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti. Tena ameziwasha ghadhabu zake juu yangu, akanihesabia kuwa mmoja katika watesi wake. Majeshi yake husongea pamoja, na kunipandishia njia yao, na kupiga marago kuizunguka hema yangu. Amewaweka ndugu zangu mbali nami, na wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbari yangu wamekoma, na rafiki zangu niwapendao wamenisahau. Wakao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wanihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao. Namwita mtumishi wangu, wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. Wasiri wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia. Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Nihurumieni, nihurumieni, enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu? Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Kama mkisema, jinsi tutakavyomuudhi, kwa kuwa shina la jambo hili limeonekana kwake. Uogopeni upanga, kwa maana adhabu za upanga zina ghadhabu, mpate kujua ya kwamba hukumu iko. Mlango wa 20. Ndipo Sofari Mnaamathi akajibu na kusema, kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka niliyo nayo ndani yangu. Nimesikia maonyo yanayonitahayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kukwea juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu?
Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikilia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomwona halitamwona tena, wala mahali pake hapatamtazama tena. Watoto wake watataka fadhili kwa maskini, na mikono yake itarudisha mali yake. Mifupa yake imejaa ujana wake, lakini utalala nchi naye mavumbini. Ingawa uovu una utamu kinywani mwake, ingawa auficha chini ya ulimi wake, ingawa auhurumia, asikubali kuuacha uende zake, lakini akaushika vivyo kinywani mwake. Hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake. Amemeza mali, naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Ataamwa sumu ya majoka, na ulimi wa fira utamua. Hataiangalia hiyo mito ya maji, vile vijito vilivyojaa asali na siagi. Aliyoyataabikia kazi atayarudisha, asiyameze. Kwa mali aliyopata hatafurahi. Kwa maana amewaonea na kuwaacha maskini. Amenyang'anya nyumba kwa jeuri, wala hataijenga. Kwa sababu hakujua utulivu ndani yake, hataponya chochote katika hicho alichokifurahia. Hakikusalia kitu asichokula, kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutadumu. Katika kujaa kwa wingi wake atakuwa katika dhiki, mkono wa kila anayesumbuliwa utamjia. Hapo atakapokulijaza tumbo lake, Mungu atamtupia ukali wa ghadhabu zake na kuuonyesha juu yake akiwa anakula. Ataikimbia silaha ya chuma, na uta wa shaba utamchoma kwa pili. Yeye autoa, nao watoka mwilini mwake. Naam, ncha ing'aayo yatoka katika nyongo yake, vitisho viko juu yake. Giza lote linawekwa kwa ajili ya hazina zake. Moto ambao haukuvuviwa na mtu utamla, utayateketeza yaliyosalia hemani mwake. Mbingu zitafunua wazi uovu wake, nayo nchi itainuka kinyume chake. Maongeo ya nyumba yake yataondoka, yatamwagika mbali katika siku ya ghadhabu zake. Hii ndiyo sehemu ya mtu mwovu itokayo kwa Mungu, na urithi aliowekewa na Mungu.